Ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Wa ba'd, ibn Adam la takum mimman yansha'u fi tawbati wa yutawwilu al-amal wa yarju al-akhirata bighayri amal. Yaqulu qawla al-munafiqin wa ya'malu 'amala al-kadhibin, au yaqulu qawla al-kadhibin wa ya'malu 'amala al-munafiqin. Yuhibbu salihina wa laysa minhum wa yubghidu al-munafiqina wa huwa minhum. Idha u'tiya lam yashkur wa idha muni'a lam yasbir. Yastawfi wa lam yufi. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika waadhi ambao umo katika vitabu vilivyotangulia. Inasemekana katika Zaburi ya Nabii Daud kulikuwa kuna mawaidha kama hayo: Ibn Adam la takum mimman yansa'u fi taubati wa yutawilu al-amal. Ewe binadamu, usiwe miongoni mwa watu wenye kudharau kutubia makosa yao na huku wanarefusha matumaini. Ukikosea ni kwa udhaifu wa kibinadamu, lakini anayekosewa katoa fursa kwa wakoseaji wajirekebishe kabla hajakutana nao. Tena anabembeleza kabisa, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi waumini tubieni kwa Mola wenu mkikosea, lakini mkitubia tubieni kweli kweli. Akiridhika mwenye kuombwa toba anasamehe. Taubatan nasuha ni toba ambayo umetubu hurudii tena kosa, na Allah ajue hivyo. Na umetubu huchekelei yaliyopita katika makosa, uchukie kwa nini ulikosea, utie nia kwamba sitotenda tena. Hiyo ndo toba ya kweli. Lakini unatubu kosa leo, unasema tumeambiwa ukitubu tu Allah anakusamehe, kwa hiyo nishasamehewa, kesho unaenda kufanya tena lile lile. Innama taubatu mal istimrari taubatul kadhibin. Toba anayofanya mtu na huku anaendeleza kosa lile lile, hii inakuwa ni toba ya watu waongo, haikubaliwi. Kwa hiyo mawaidha hayo yalikuwa yanawaambia watu wa zama hizo, wakitubia watubie kweli, wasidharau suala la toba madamu wana uhakika wamekosea. Na wakidharau toba wanahuika kwa sababu ya matumaini. Wengi kati yetu nasema mimi madamu Muislamu peponi tu, pepo imeumbwa kwa ajili ya Waislamu na mimi Muislamu. Lakini Muislamu huyu hasali, Muislamu huyu hajali kwenye kufanya ibada zake, anaziharibu. Atashinda ajihesabu kafunga, kumbe funga imebatilika, mwenyewe hana habari. Atajihesabu kaja kusali, kumbe sala yenyewe mbovu, mwenyewe hajui. Yumo tu. Matumaini ndo yanayomuhuisha. Anasema nishasali, lakini uwezo wa kukagua hiyo swala yake hana, lakini anajiridhisha kwamba mimi nishasali na naenda peponi. Wenzetu walikuwa wanawaidhiwa hivyo, la takum mimman yansau fi tauba. Binadamu usiwe katika watu wanaolalamisha, wanaofifilisha, wanaodharau suala la toba wakikosea, wayutawilu al-amal, na wakarefusha matumaini tu. Wayarju al-akhirata bighairi amal, na usiwe katika watu ambao wanataraji mafanikio ya akhira bila ya kuyafanyia kazi. Tunafikiri labda kuna uteuzi tukifika kule, yule wa wapi, wa Makongwe, yule mwenzetu Muislamu mpeleke. Yule wa wapi, yule Mzanzibari, Zanzibari wote walikuwa Waislamu, peleka. Sio hivyo.
Kinakaguliwa unachokifanya, shote kiwe kimetimiza vigezo na masharti, viwango vya ubora vinaangaliwa, halafu ndo ipigwe kazi yako thamani, unastahiki ulipo kiasi gani kwa kazi hiyo. Usitarajie tu kwamba utafanikiwa mafanikio ya akhira pasi na kufanya amali njema. Mafanikio hayaji bila ya kuyafanyia kazi. Yaqulu qawla alkadhibin, usiwe miongoni mwa watu ambao wakiongea wanaongea kauli za watu waongo. Wayamalu amala almunafiqin, na wakitenda amali zao wanafanya kwa mtindo ule wanaofanya wanafiki. Wanafiki hufanya mambo ya kheri, lakini hawatarajii kwa mambo yao akhira wala radhi ya Allah. Wakifanya mambo yao hufanya kwa malengo ya dunia. Sasa na sisi wengi tunaambiwa tusiwe kama watu hao. Wakiongea wanaongea uongo, wakifanya wanafanya kwa methodi ya watu ambao sio wa kweli kwenye imani zao. Yuhibbu salihina wa laysa minhum, usiwe miongoni mwa watu ambao huwa wanawapenda watu wema, lakini ye mwenyewe si miongoni mwa hao. Kinadharia anaonekana anawapenda watu wema, asalihin, walaisa minhum, lakini ye mwenyewe si mwema. Wayubghidhu almunafiqina, anawachukia wanafiki, wa huwa minhum, kumbe yeye wao ndo wenzake, yeye ni miongoni mwa hao. Yastawfi walam yufi, mambo yake ya duniani hutaka atimiziwe sawa sawa, Allah amkamilishie mahitaji yake, lakini yeye akitaki kamilishiwa mahitaji yake, matakwa ya Mola wake hayatimizi. Yastawfi, hutaka yeye akamilishiwe ya kwake, walam yufi, yeye ya Mola wake hayatimizi. Akaenda kwenye mishemishe zake, anataka arudi na mafanikio, lakini anazisikia adhana tano za saa 24 haitikii hata moja. Ni mawaidha kama hayo mazuri waliokuwa wanapewa wenzetu. Tupo hapa kwa ajili ya kukumbushana, na kukumbushana maana yake sio anayekumbusha yeye msafi katakasika kakamilika. Anayoyatumia kuwakumbusha wenzake huwa yanaelekea kwake kwanza. Kwa hiyo na yeye huwa anajikumbusha. Akisema mtu ya ayyuhalladhina amanu, na yeye ni miongoni mwa hao. Ujumbe unaokuja unamhusu. Kama ni amri inamhusu, kama ni katazo linamhusu, kama ni targhib inamhusu, kama tarhib inamhusu. Targhib maana yake ni hamasisho. Kama Allah kahamasisha jambo, tunatakiwa waliohamasishwa tuhamasike. Na kama kuna onyo Allah ametoa onyo, tunatakiwa tuonyeke. Kwa hiyo anayekumbusha na wanaokumbushwa kwenye suala hili wako jora moja. Waswahili wanasema ukimwonyeshea mwenzako kidole, hivi vingine vyote umevikunja vinakuelekea wewe. Kwa hiyo wewe ndo unahitaji zaidi kuliko huyo ambaye umemwonyesha kidole. Sasa kwa ujumla, kukumbushana yetu ya sasa hivi, hebu tupitie kwenye aya kadhaa za Qur'ani. Kuna aya mbili katika sura ya 36 na aya mbili nitazitoa kwenye sura ya 16. Nadhani hizo aya nne zitatosha kukumbushana hapa baina yetu leo. Aya mbili zilizoko kwenye sura ya 36 ni aya nambari 77 na 78. Aya ya 77 na 78 sura ya 36, Allah anasema awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin.
Wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim. Tunazifahamu hizi aya. Hivi mwanadamu haoni au hajui kwamba sisi tumemuumba kwa sababu dhaifu tu ya tone la manii? Mimi na wewe ni binadamu, tuwe tutakavyokuwa, lakini tunasahau asili yetu, tunasahau origination. Awalam yara al-insanu, hivi binadamu haoni, anna khalaqnahu, tumemuumba huyu mwanadamu min nutfatin, kutokana na manii tu. Hakuna material ya ghali sana ulioumbiwa wewe, wallahi ni tone la manii tu. Na wala hawakupanga wale wasababishaji kwamba wakupate, walikuwa na starehe zao tu wenyewe. Tahamaki zikakutana mbegu mbili, ni vidudu vidogo hata havionekanwi na jicho, ikakutana sperm na ovum, ikaitwa mimba, pakaanza fertilization, ukaumbwa weye na mie na mheshimiwa yoyote na tajiri yoyote, kaumbwa hivyo hivyo. Min nutfatin, ni kutokana na manii. Fa idha huwa khasimun mubin, tahamaki akishakuwa mtu anabadilika, anatuchenjia. Mwanadamu akishakuwa mtu akawa katika nafasi fulani, husahau asili yake, akatubadilikia, akawa ni mgomvi wa wazi. Yaatina bikhusumatin, anatujia, anatuelekea kwa ugomvi. Yani kiumbe anagombana na muumba wake. Wadaraba lana mathalan, na binadamu hutupigia mfano, hutufananishia picha. Akishakuwa anaitwa mtaalamu, anaitwa mheshimiwa, anaitwa doni na majina mengine ya mjini, basi yeye hujiona tofauti kabisa. Daraba lana mathalan, anatufananishia mambo. Yani kiumbe anamfananishia muumba wake mambo na anamkadiria uwezo kwamba hili muongo, anadai tu lakini haliwezi. Wanasia khalqahu, anasahau binadamu chanzo cha umbile lake. Qala, anasema man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, hamuachi bwana, tutafufuliwa, we tutafufuliwa, tutalipwa, tutalipwa. Binadamu asema man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, nani anaweza kuhuisha mfupa kama huu uliokushavurugika kwenye udongo? Kisa na sababu ya kushuka hizo aya ni kwamba kuna mtu mmoja tajiri pale Maka, kasikia Muhammad yuko hapo anazungumza na wafuasi wake, kaenda kwenye maeneo ya Mava, kachukua mfupa wa miaka mingi nyuma, yani ukiushika hivi unavurugika. Kaenda nao kwa Mtume na yuko mbele ya watu anazungumza nao, ushahidi anakwenda kuwathibitishia kwamba anayoyasema Muhammad ni uongo na hayawezekani. Kuthibitisha kwake kuwa ni uongo, kachukua mfupa wa miaka mingi, yani kiumbe aliyekuwa na mfupa huo kafa miaka mingi, kama alizikwa umefukuka uko juu mfupa, lakini haufai, umevurugika. Anaufikisha kwa mkono hivi mbele ya watu kuambia, hamuachi maneno mengine, msitupakie. Hivi mfupa huu anaye uwezo wa kuurejeshea tena uhai nani? Man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, nani anaweza kuuhuisha mfupa kama huu ambao ushachakachika katika ardhi? Aya ya mbele yake Allah akajibu akasema kumwambia mtume wake, Qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, waambie huu mfupa atakayeurejeshea uhai ni yule yule ambaye aliuanzisha kuumba mara ya kwanza. Kabla haujawa mfupa, hiyo sababu ya kupatikanwa huu mfupa, mfupa haukuwemo. Manii kama ndo chanzo cha maisha ya kiumbe hai, manii hayana mfupa, manii hayana nywele, hayana chochote cha ziada, ni maji tu matwevu. Sasa kama chanzo cha kuumbwa kiumbe huu mfupa haukuwemo, ukaumbwa baada ya hiyo mbegu ambayo ni maji, basi yule ambaye kamfisha kiumbe yule akaoza na vikaoza vitu vyake, uwezo wa kumrejesha tena anao, ataurejesha kwenye uhai yule yule aliyeuumba mara ya kwanza. Wa huwa bikulli khalqin alim, Allah anajua kila kitu kuumba. Na katika sura ya 16 aya ya 3 na ya 4 zinafanana maudhui yake na hizo. Allah amesema khalaqa samawati wal arda bil haqqi ta'ala amma yushrikun. Allah ameumba mbingu na vilivyoko mbinguni, akaumba na ardhi na vyote vilivyopo ardhini. Ukisikia khalaqa, bimaana hivyo vitu havikuwepo, hapakuwa na mbingu wala hakuna chochote kinachonasibiana na mbingu, wala hapakuwa na ardhi na chochote kinachonasibiana na ardhi, havikuwepo. Lakini mfanyaji wa hivi yupo, ndiye aliyevianzisha. Taala amma yushrikun, ametukuka Allah, kaepukana mbali na hivyo mnavyomshirikisha navyo, mnamfananisha na hichi na hichi na hichi. Katakasika Allah hafanani na hivyo mnavyomfananisha navyo. Khalaqal insana min nutfatin, Allah huyo huyo ndiye aliyemuumba mwanadamu kutokana na tone la manii. Walikutana watu na starehe zao, zikakutana na kuchanganyika mbegu za aina mbili, ya kiume na ya kike, ikawa ndo sababu ya kuumbwa kiumbe mpya. Khalaqal insana min nutfatin, Allah amemuumba mwanadamu kutokana na tone la manii. Fa idha huwa khasimun mubin, tahamaki binadamu akishakuwa mtu anatubadilikia kuwa ni mgomvi wa wazi. Nilipenda kuchagua aya hizi nianzie maongezi yangu hapo, na nadhani mutaniazima masikio na nyoyo zenu kuzingatia hichi nitakachokisema. Hapo ulipo wewe mwenzangu sasa hivi na mimi mwenzenu hapa nilipo, napaswa ni recall, nikumbuke historia yangu, ingawaje kwa ufupi huko nyuma. Kabla sijawa mzee hivi, nimeshapita hatua nyingi sana. Hatua ya awali ni hiyo, sikuwepo, lakini nina asili ya kuwepo kwangu. Nina baba na mama. Walikutana baba na mama. Kuna siku wakaambiwa, amepatikana kijana mpya huko, wakanipa jina, ndo chanzo changu. Kabla ya hapo sikuwepo wala sijulikani. Nimekuja katika dunia hii, na wewe hivyo hivyo umekuja katika hii dunia hii kitoto kichanga. Huna akili, huna elimu, huna nguo, huna kiatu, huna chochote, hata uwezo huna. Na siku wakighafilika watu wanakula wamekupakata, wakati mwingine unarusha mkojo unaingia kwenye sahani ya chakula, mama hufumba macho, huyu baba hakuona, akamega tu pale palipoingia mkojo akafuta, lakini mkojo ushachanganyika, maana chengine hakipo. Wanakamua mpunga hivyo hivyo, ushawaongezea mchuzi, ndo unakotokea.
Lakini inakuja, unabadilika, unaongezewa uwezo, unafadhiliwa, unaneemeshwa, unafikia pahala sasa una pesa, unafikia pahala unaitwa msomi, umesoma, unafikia pahala sasa we unaitwa star mjini hapa. Unabadilika, unasema hakuna Mungu, hakuna chochote, tunadanganyana tu.
Takbir. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun. Halafu wewe ndo unaobadilika, unaambiwa usizini, huu ni uchafu, si tabia nzuri kwa binadamu. Lakini ndo wewe unaochepuka, ukenda ukahangaika, ukafanya maasia yako haya na yale, kama hujakatazwa vile. Aliyeambiwa asifanye hili jambo ni nani? Wakati huo unajihesabu wewe Muislamu, umezalika katika mifupa ya Kiislamu, unatoka kwenye vijiji vya Kiislamu. Lakini ukishatoka kwenu ulipozaliwa, ukienda kwenye asbabu zako za kazi, unajifanya wewe kijogoo sasa. Huna kuchunga maadili, huogopi dhambi, huogopi chochote. Yaani unajihisi una nguvu sana, halafu una akili, unajiona wewe maamuzi yako yanatokana na akili yako mwenyewe, hutaki kuchangiwa mawazo. Umesahau ulikotokea na huamini kwamba ukiondoka hapa wapi unakwenda, na bado unajiita Muislamu. Sasa kama Muislamu aliyekatazwa hili jambo nani? Taarifa ya kwamba hili jambo halitakiwi we hazijakufika. Ukisema mangapi yanafanywa mimi nitafanya, unamkomoa nani? Tuko pamoja au nimewacha njiani? Nimenukuu aya, khalaqal insana min nutfatin, Allah kaumba mwanadamu kutokana na manii tu, hakuwa kitu cha maana. Faidha huwa, lakini manii haya yakishakuwa mtu sasa, huyu anabadilika, khasimu mubin, anakuwa ni mgomvi wetu, tunagombana, hatuelewani. Haijuzu kwa mu'min kukatazwa jambo halafu ukalishabikia, ukalipenda, ukalifanya kwa inda, haijuzu. Lakini Allah anasubira sana. Angekuwa ana jadhba kama zetu hapa duniani pangekuwa hapana mtu tena hata mmoja. Na mwenyewe anasema hivyo Allah, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbatin walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma fa idha jaa ajaluhum fa inna Allaha kana biibadihi basira. Aya ya mwisho ya suratu Fatir, sura ya 35. Kama Allah angekuwa ana adhabu za papo kwa papo, ukikosea kati ya adabu, ukikosea kati ya adabu, hapa juu ya ardhi asingebakia hata mmoja anayeduruduru, anayetembea tembea, hata mie na wewe tusingekuwepo. Kama alijiwekea kanuni, nimekataza mambo sitaki kuyaona, atakayefanya ninamuadhibu papo kwa papo, katika ardhi tusingekuwepo. Maisha ya wanadamu yangekuwa yameisha. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, lakini Allah amewacheleweshea hukumu zao binadamu mpaka kwenye muda maalumu uliotajwa. Iko siku ya kuja kupewa watu majibu ya mitihani yao. Fa idha jaa ajaluhum, siku muda wao utakapokuja wa kupewa matokeo, fa inna Allaha kana biibadihi khabira, kana biibadihi basira, hakika Allah hapa duniani waja wake waliokuwa wanayafanya alikuwa anawaona. Sasa wewe unatoka kwenu ulipozaliwa, unakwenda sehemu tofauti juu ya ardhi ya Allah. Tangu alipokuumbia moyo tumboni kwa mama yako, ukawa unapiga una pump, haujasita mpaka leo. Hiyo service unayofanyiwa, kama ungeambiwa ulipe kodi, wengine tungeshindwa. Gharama za uendeshaji wa hayo maisha yako kubwa. Kwa nini usijitambue kwamba mimi ni makhluk, halafu yupo khaliku wangu, ukawa na adabu? Kwa nini? Au kuna mtu analipa gharama za moyo kufanya kazi?
Kuna mtu analipa gharama za matumizi ya macho, kuna mtu analipa gharama ya matumizi ya utupu wake. Vitu umeumbiwa kwa malengo maalumu, ukapewa na utaratibu wa matumizi. Kwa nini umisiuzi hivyo vitu? Na aliyekuwekea utaratibu anakuona, unamkomoa nani? Kwa hiyo kama kweli alivyosema mwenyewe Allah, ingekuwa kila anayekosea anapewa adabu baada ya kosa, asingebakia mtu juu ya ardhi hii. Lakini yanahifadhiwa tu matendo ya waja, na kuna siku ya kuja kupewa majibu yao, malipo yao, ambayo ni malipo yetu mimi na nyinyi, mimi na wewe. Hapo ulipo unahudumiwa, si unapumua hapo? Akitokezea mbabe akikubinya sehemu unazopumulia, kaziba pua, kaziba mdomo, sijui kama utafika sekondi 10 hujafa kwa kukosa hewa, unakufa for suffocation. Ndiyo, eh? Lakini Allah kakuachia unavuta hewa yake bure. Hata ukichimba kisima, ukichimba nini, ukaenda chini huko unaipata free of charge. Baada ya kuneemeshwa, wala humjui aliyokuneemesha, na shukurani huna. Vitu ambavyo unapewa bure, hulipii gharama, halafu unamuasi aliyekupa hizo huduma. Damu inatembea mwilini tangu tumboni kwa mama mpaka umezaliwa, hiyo process ipo. Unajisifia mimi na afya bwana, mie mzima. Na demonstration Allah anakuonyesha wangapi ambao hawana hizo neema ulizonazo, wanazitamani. Inashindikana vipi na wewe kukoseshwa neema hiyo? Kwamba Allah analalamika, kaumba viumbe, kawaandaa vizuri, kawapa utaratibu wa maisha, wana maelekezo ambayo wanapaswa waishi kwa kuyafanyia kazi. Hawajui hata moja, wanaenda ovyo ovyo wanavyopenda wenyewe tu. Ndo Allah anaita huo ni ugomvi. Khasimun ni mgombanaji, mgomvi. Kwa hiyo kiumbe anakuwa ni mgomvi na muumba wake. Hivi mechi hii kweli tunaiweza? Niwaulize ndugu zangu, hii mechi ya kugombana na muumba wetu tunaiweza? Hizi aya tukizisoma tuzisome tukiwa na mazingatio, maana zinatisha ukizingatia. Allah anasema katika viumbe wake kuna wagomvi wake. Halafu hebu jikague, je, mie simo katika hao? Umo, kwa sababu unasikia wito huitikii. Umekatazwa mangapi unayafanya na anakuona. Kapendekeza mangapi kaamrisha hufanyi. Ugomvi huo. Na kuna siku sasa unakutana naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwambia sahaba wake Abdullah ibn Mas'udi, iqra alayya alquran ya ibn Mas'ud, ewe Ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, hebu nisomee Qurani. Ibn Mas'udi akastaajabu kweli kweli, akamwambia ya Rasulullah, aqra'u alayka alqur'ana wa alayka unzila, mie nikusomee wewe Qur'ani na Qur'ani umeteremshiwa wewe, wewe unatupa sisi. Mtume akamwambia inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mi mwenyewe napenda niisikie hiyo Qur'ani ikisomwa na mwingine, inasomwa mie niisikilize, ndo inaniingia, tofauti na nikisoma mwenyewe. Hebu nisomee. Ibn Mas'udi ndo imo Qur'ani. Akamsomea sura ya 4, Suratu Nisa, kuanzia aya ya kwanza mpaka kafika aya ya 40 na 41 huko, akasikia kwikwi ya kilio kutoka kwa Mtume, na walipomwangalia usoni macho yake yanatiririka machozi. Akamwambia hasbuk, hasbuka ya Ibn Mas'ud, inatosha, inatosha, inatosha. Aya gani ilimliza? Kasomewa aya inasema, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin Wajina bika ala haulai shahida. Unahisi hali itakuwaje siku ambayo kila umma utaletwa na shahidi wao? Shahidi wa umma ni mtume. Kila umma na uletea shahidi wao. Wajina bika, na nakuleta wewe Muhammad, ala haulai shahida, uwe ndo shahidi wa hawa watu. Nikuulize, hivi ndo ulivyowafundisha? Na wao niwaulize, hivi ndo mlivyofundishwa? Si mnasoma katika sura ya 7, Allah anasema wala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin. Kuna siku ya mkutano mkuu nitakutana na nyinyi. Wallahi siku hiyo nitakuja kuwauliza watu niliowapelekea mitume, na nitawahoji hao mitume wenyewe niliowatuma kwa watu. Mitume wataulizwa, madha ujibtum, nilikutumeni kwa watu, mlijibiwa nini na watu ambao mliwafikishia ujumbe wangu? Reaction yao ilikuwaje? Inabidi watoe maelezo. Na watu ambao wamepelekewa mitume ndo akina sisi. Allah anasema atatuuliza, madha ajabtumul mursalin, nyinyi mitume wangu mliwajibu nini? Walipokufikishieni nilichowatuma mliwajibu nini? Hiyo siku sio ya kitoto ndugu zangu. Tunatumia neema za Allah nyingi mno, halafu tunakosa shukurani. Tunazimisuse neema za Allah, na wakati anatuona na kwake tutarudi. Mnanielewa vizuri eh? Tunafahamiana. Kwa hiyo amua, kama ni Muislamu uwe Muislamu kweli, usibabaishe. Kaa kwenye Uislamu vizuri, ndo rasilimali yako hiyo. Ukiondoka hapa uondoke vizuri, uondoke unasifiwa, na ukienda kuonana na Mola wako uonane naye hali ya kuwa kakuridhia. Si busara kuondoka katika dunia ikiwa una hasira za Allah kakukasirikia, na unaenda kwake akiwa kakuchukia. Anakuhudumia sana, anakuthamini sana, tena huduma anazokuhudumia kama atakwambia umlipe, wallahi huna uwezo wa kulipa. Kuna mmoja katika watu wema wa zamani, umma zilizopita, alikuwa ni mcha Mungu katika wana wa Israeli, kafanya ibada vizuri, alikuwa mbali na maasia yote ya faradhi na ya sunna kafanya, mpaka kuna siku akatamka maneno hayapendezi kwenye dini. Aliposikia kwamba watu wataingia peponi kwa rehema za Allah, yeye akasema mimi ninaingia peponi kwa amali zangu, si kwa rehema za Allah. Wakati mtume wetu sisi Muhammad ametufundisha kwamba hakuna yoyote kati yetu atakayeingia peponi kwa amali zake. Akaulizwa, hata wewe ya Rasulullah? Asema hata mimi siingii peponi kwa amali zangu. Amali zangu hazina uwezo wala thamani ya kuniingizisha peponi, illa an yataghammadana ni Allahu birahmatihi, labda Allah anigubike kwa rehema zake. Rehema za Allah ndo zitaniingiza peponi. Mnajua kwa nini mtume akasema hivyo? Nitawafahamisha baadaye. Kwanza nikupeni kisa cha huyu jamaa. Huyu jamaa akajikinaisha kwamba amali alizofanya ndizo zitakazompeleka peponi. Mtume anasema alipokutana na Mola wake bado kang'ang'ania tu kwamba mimi nitaingia peponi kwa amali zangu. Akaulizwa, sasa ni kuhukumu kwa uadilifu wangu au unataka nikuhukumu kwa rehema zangu? Akasema ni hukumu kwa uadilifu wako, nipimie amali zangu. Anahakikisha maovu hana na mema kafanya yote yaliyoamrishwa, hajaacha. Allah akawaamrisha malaika wake, hebu pimeni amali zake. Zikapimwa amali zake kubwa na ndogo, za usiku na mchana, za faradhi na za sunna, ikapatikana thamani yake amali alizofanya.
Allah akawaambia malaika, hebu amali zake pimeni na jicho lake moja, sio yote mawili. Pimeni amali zake, value ya amali zake, na pimeni value ya jicho lake moja. Likapimwa jicho lake moja. Watu si wanapeleka vyombo vyao vya elektroniki kwa fundi, likapimwa hii integrated circuit hii hapa kidogo ina hitilafu. Hiyo hitilafu wewe huioni hivyo kwenye IC, huioni, lakini wenyewe wataalamu kwa vyombo vyao na fani zao wanajua hapa ndo kunako fault. IC ni vile vitu vinavyo vimiguu miguu vinachomekwa vikachomewa, mnanifahamu? Anakipima kile mtaalamu anakwambia makosa yako hapa, tutoe hichi tutie kingine. Pima jicho lake, limepimwa jicho. Haya, niambie ni thamani ya hilo jicho, mulinganishe na thamani ya amali zake. Wakasema thamani ya jicho iko juu ya Rabbi. Akaambiwa haya, sasa lipa hii thamani iliyozidi kwenye amali zako nikupeleke peponi, kama sivyo ninakupeleka motoni kwa uadilifu wangu. Mnanifahamu? Katumia jicho tangu anazaliwa mpaka kafa, jicho liko vizuri. Service ya hii jicho wewe uambiwe ulipe, utalipa? Huwezi. Halafu ujisifu, ona amali zangu na amali zangu. Duniani umeishi kwa miaka mingapi? Tuseme 300 umeishi. Watu wa zamani wanaishi sana, miaka 300. Tukupe 1000 umeishi. Miaka 1000 ni counted figure, countable figure. 1 mpaka 1000 unapata. Umetumia neema za Allah kwa muda wa hiyo miaka 1000, na wewe umetumika, umefanya amali zako. Je, neema za Allah kwa muda wa miaka 1000 na amali zako ulizozifanya ndani ya miaka 1000 zinafanana fananaje na wende ukalipwe neema zisizoisha, maisha yasiyo na mwisho? Kama Allah afanye uadilifu, si akulipe kwa muda wa miaka yako 1000 tu, basi utakaa peponi kwa muda wa miaka 1000, halafu baada ya miaka 1000 ninakutoa, utakuwa ushamaliza muda wako. Mnanifahamu? Unaambiwa unachokifanya hapa ndani ya miaka 30, yani sio watu wa sasa umri wetu mdogo, miaka yako 30 ya kuishi hapa, ufanye cha kukufaa kwenye maisha ya milele hayana mwisho. Inafanana fanana vipi maisha yasiyo na mwisho na amali zako hizi chache ndogo ndogo mbaya mbaya za miaka 30? Wewe mwenyewe huoni ajabu? Halafu ujisifie, mimi nitaingia kwa amali zangu. Una amali gani? Amali yenyewe ukiswali swala yenyewe madudu matupu, ukifunga funga yenyewe mbovu mbaya, ukisema sijui unatoa sadaka unasimbulia. Kila unachofanya kiko chini ya kiwango, halafu unajisifu nimefanya vyema. Haifanani. Kwa hiyo hata ukifanya hivyo unavyovifanya, bado unatakiwa uwe baina khaufin wa rajaa, uwe una hofu ya kuogopa matokeo mabaya na utarajie kwamba Mola wangu hatoniangusha, atanisamehe. Lazima uwe mtu wa kati na kati, usiwe unaenda mbele ya Allah with full confidence, mimi ni mtu wa kheri, nimepatia, naenda janna. Hufanani na wewe kujisifia kupata janna, ila kwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivyo kwa sababu hiyo, kuna maisha hayana mwisho. Hichi unachokifanya hapa ni sababu tu. Ukipimiwa amali zako za kheri zikawa nzito, za shari zikawa nyepesi, Allah anasema basi shari zako ndogo nitazisamehe. Kama juhudi yako kwenye kheri itaonekana kubwa, shari zako chache ninasamehe. Unaenda peponi. Ni kwa rehema ya Allah, sio kwa sababu ya thamani ya amali zako. Thamani ya amali zako bado ni ndogo kutokana na thamani ya maisha ya fahari ya uhakika ya peponi, maisha ya milele. Kwa hiyo kasoma Ibn Mas'udi, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin, itakuwaje basi siku ambayo kila umma ninauletea shahidi wao, mtume wao. Wajina bika, na nikakuleta wewe Muhammad, ala haulai shahida, uwe ndo shahidi juu ya umati wako huu. Yaumaidhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru wa asau rasula, Siku hiyo watatamani wale waliomkufuru Allah na wakamwasi mtume. Allah ndo kamtuma huyu mtume. We yale aliyokuja nayo mtume yote umeyakataa, ukabunia kwako, na bado unajiona uko katika usawa tu, uko kwenye kheri tu. Ya mtume umeyakataa, umemwasi. Fayaumaidhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru, watatamani wale waliokufuru, waasau rasula, na wakamwasi mtume, lau tusawa bihimul ard, lau kama ardhi ingesawazishwa juu yao. Mnafahamu maana ya tusawa bihimul ard? Watatamani ile kufa kwao duniani wakazikwa iwe ndo ya moja kwa moja, wasitoke tena mle kwenye ardhi. Lakini wanatamani hivyo, ndo ishafufuliwa. Watasema ya laitani kuntu turaba, ya laiti kule kuzikwa kwangu nikaoza, ningebaki tena vile vile nimeoza, nisije. Lakini ushaambiwa kuna kufufuliwa na kuhesabiwa na kulipwa. Ndo ushafufuliwa na ulikanusha ukasema haiwezekani. Ushahesabiwa ulichokifanya ukisema yatajulikana vipi niliyoyafanya, na mengi yashapitwa na muda. Hakutupiki kitu mbele ya Allah. Sasa aliyekwenda na makosa kakataa hakuna kufufuliwa, anajikuta keshafufuliwa. Kakataa kwamba yote niliyoyafanya yanajulikanwa vipi, anakuta yameorodheshwa yote kwenye kitabu, kapewa, soma, yamo, halikusahauliwa hata moja. Atatamani bora nisingefufuliwa, na atatamani bora nisingepewa hichi kitabu changu. Ya laitani lam uta kitabia walam adri ma hisabia, ya laiti nisingepewa hichi kitabu changu, kitabu kina kashfa kama hivi. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu hakikubakisha dogo kubwa, nimeandikiwa. Ndiyo uliambiwa hakutupwi kitu, wewe ndo ulidharau ukaona si kweli, kule ndo unakuta ukweli. Kwa hiyo atatamani asingelifufuliwa, ile kufa na kuzikwa kwenye udongo ingekuwa tena ndo basi, atatamani hivyo. Yawaddu alladhina kafaru wa asau rasula, watatamani wale waliokufuru duniani na wakamuasi mtume, kawaelekeza mambo wakaenda kinyume naye, watatamani lau tusawa bihimul ard, lau wasingelifufuliwa. Wala yaktumuna Allaha haditha, lakini ndio ishafufuliwa na hawawezi kumdanganya Allah hata kwa zungumzo moja. Hawawezi kumficha Allah kitu ikawa hicho hakukielewa, hakijui. Allah anatunza kumbukumbu na anajua kila kitu, na kila kitu atadhihirisha siku hiyo. Sasa ndugu zangu, hatutakiwi kutengeneza ugomvi na muumba wetu, hatumwezi. Au nani kati yetu anao uwezo huu? Hatumwezi. Hakuna mtu anaweza akaunda jeshi akasema atafanya mapinduzi au uangushe ufalme wa Allah. Hakuna mtu mwenye uwezo huo. Kama hatuna huo uwezo sisi, basi ndo wakusalim amri, tunyenyekee kwenye amri za muumba wetu, tutumie dakika zetu vizuri, zinaisha hivyo. Na zikiisha hizi, utakapokwenda huko, hichi ulichokifanya kwenye duration ya maisha yako tangu uje hapa duniani mpaka uondoke, ndicho kinachokwenda kuhesabiwa. Hebu kifanye kiwe kizuri kwa manufaa yako mwenyewe. Uhai wako ndo rasilimali yako, na unayoyafanya ndani ya huu uhai yanategemewa ndiyo yawe yenye kukutoa katika maisha ya milele wendako. Usiishi kwenye mazoea tu, kaona mimi ni mimi, mali yangu mwenyewe, mie mzuri sana, miko hivi, ukafanya mambo kama unavyotaka. Haistahiki kwa mu'min kufanya hivyo. Kwa hiyo nasaha za ujumla, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'ani aya 102 sura ya 3, ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha haqqa tuqatih, mcheni Allah haki ya kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msikubali kufikwa na mauti ila ya kufikeni mukiwa kwenye Uislamu.
Ya ayyuhalladhina amanu. Kuna wito wa aina nyingi ndani ya Qur'ani Allah husema kuwaita wanadamu. Mara nyingine unaweza ukasoma Qur'ani ukakuta aya inasema ya bani Adam. Bani Adam ndo watu, ndo sisi. Unaweza ukasoma Qur'ani ukakuta ya ayuhan nasu, nasu ndo watu, ndo sisi. Mara nyingine unaweza ukasema ya ayuhal kafirun, enyi makafiri. Makafiri ni watu, ni sisi. Maana kukufuru ni kitendo, na hivyo vitu si tunafanya. Mara nyingine huita ya ayuhalladhina amanu, enyi waumini. Waumini ni watu, ni sisi. Kila neno katika hayo maneno ukikuta limetumika mahala huwa lina maana tofauti na kama lisingetumika au lingetumika jingine. Aya hii imeanza ya ayuhalladhina amanu. Wameitwa watu wenye sifa maalum. Ikiitwa ya bani Adam, hiyo ni general terminology. Wanadamu wote watakuwepo, makafiri, waumini, wa zamani, wa sasa, wanaonasibiana na Adam wote watakuwa wameingia. Ukikuta aya kama hiyo, maana yake ujumbe unaofuata ulikuwa unawahusu tangu watu wa mwanzo, Adamu mwenyewe na watoto wake, mpaka watu wa mwisho watakaomaliza kuwepo duniani. Ukikuta ya ayuhannasu, ni watu wote, makafiri, waumini, wanaume, wanawake, weupe, weusi, watendaji na wavivu, wasomi, wajinga, wote wanaingia kwenye ya ayuhannasu. Lakini hii tofauti na ile ya Bani Adam, hii ina duration, inaanzia pale agizo liliposhuka na kuendelea. Wanaitwa watu kwa mchanganyiko wao. Huenda agizo linalokuja hapa haliwahusu waliotangulia zamani. Kwa hiyo tukisoma kwenye Qur'ani, maagizo kama haya huwa yanawahusu watu wa zama hii. Tangu ilipoteremka Qur'ani mpaka dunia itakwisha, maana Qur'ani bado ni wakati wake huo, wanasemeshwa watu wote kuanzia kipindi hicho. Akitumia ya ayyuhalladhina kafaru au ya ayyuhal kafiruna au ya ayyuhalladhina amanu, huwa anamaanisha kuwaita watu wenye sifa maalum. Alkafiruna ni wale ambao hawakubaliani na muumba wao, na almu'minuna ni wale wanaokubaliana na muumba wao. Lakini pia kuna tofauti ya hawa makafiri na kuna tofauti kati ya hawa waumini, kama alivyosema Allah, la yastawi alhasanatu wala sayyi'a, mazuri hayafanani, yako mengi na yako tofauti tofauti, na mabaya pia hayafanani, yako mengi, yako tofauti tofauti, na wahusika wanaonasibiana na mazuri na mabaya pia wako tofauti. Watu wema wako tofauti, wanatofautiana, na watu wabaya wanatofautiana kwenye mabaya yao. Hii aya wameitwa waumini, na waumini Allah amewasifia, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Si vinginevyo nikiita waumini na wakusudia watu maalumu, ni wale ambao likitajwa jina la Allah mbele yao nyoyo zao huwa zinaingia woga. Woga wa aina gani mnaujua? Kwa mfano, una kosa la kitrafiki na wewe unaendesha chombo pikipiki, halafu njiani upite mtu akuwashie taa pa, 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 wenyewe wana lugha zao barabarani, anakwambia jamaa wapo hapo, mita chache tu hapo mbele wapo, na wewe unajijua una makosa. Au uambiwe leo bana, hapo kimenuka, hapo kuna mawasiliano kuna Silva mwenyewe yupo, kuna askari wote, kuna operation maalum, halafu wewe na chombo chako kina makosa, upewe taarifa hiyo, jamaa wapo hapo, hutosimama ule usimamaji wa kawaida. Yaani inawezekana kule kupewa taarifa kukakusababishia ajali, maana wapo hapo, hujui mita ngapi wapo, utataka urudi haraka au utafute njia ya upenyo upite. Ile ndo wajal, woga. Ndiyo eh? Mumin kama anafanya manyago yake, ukamshtua ukamwambia itaqillaha ya akhi, mche Allah.
Kule kumtajia Allah, na anajua anafanya sivyo, na anajua Allah anamuona. Mumin athari ya imani yake huwa anashtuka. Lakini mimi na wewe wala akitajwa mara 100 hatushtuki. Allah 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 ndo nani bwana? Kila mtu na kaburi lake bwana. Unajifanya shehe. Wewe ukenda uko peponi kwako bwana, usije ukaniomba mie moto wa kuchomea mahindi yako, maana sikia kuna bustani huko za mazao na nini. Lugha hizo tunaambiana mjini. Muislamu mwenzio anakuambia, unamkumbusha jambo anakosea, akamwambia utakapokuja kwenda peponi kwako usije ukaomba moto kwangu, maana mimi ndo nitakuwa motoni, usije ukaniomba moto wa kuchomea mahindi yako. Maana anahisi kule peponi hata wa kuchomea hakuna, atakuwa anao yeye wote. Jamani, hizo lugha ndo za kiungwana kweli, zinafaa. Muumini akitajiwa Mola wake, hasa anapokuwa kwenye mazingira sio, anakosea, wajilat qulubuhum, nyoyo zao huingiwa na woga, wanamuogopa, wanamuheshimu, wanamtii muumba wao. We Muislamu halafu unatajiwa jina la muumba wako hata hushtuki, hubabaiki. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, waumini wakisomewa aya za Allah muumba wao, zadatuhum imana, zinawazidishia imani. Kama anazembea mtu kwenye jambo halifanyi vizuri, ukamkumbusha kwa aya, Allah amesema hivi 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 hivi, ile aya ukimsomea inambusti yeye, inamuongezea imani yake, anabadilisha mwelekeo, anafanya vizuri kwa kumkumbusha tu. Hii ndo athari ya imani moyoni mwa muumini. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na waumini wanapofanya maamuzi kwenye maisha yao ya kawaida wanamtegemea Mola wao. Kwa hiyo anasema akiita ya ayuhalladhina amanu, huwa anawakusudia watu wa aina hiyo, kwa sababu ndo wepesi kureact. Ni watu wenye sifa maalum, wanaitwa kwa sifa hiyo ndio wanaoweza kupokea maagizo. Ndio maana anawaita kwa lugha hiyo. Kama wewe siye ndo utakuwa unatoa kauli za ajabu ajabu. Haikuhusu bwana, chukua time yako, achana na mimi, kila mtu na kaburi lake. Ujue hapo kidogo kuna mushkeli, hiyo imani yenyewe hata haimo humo moyoni. Lakini muumini ukimtajia habari za Mola wake, aya zake, kidogo moyo wake unasoma, moyo wake unasoma. Kwa hiyo akiita ya ayyuhalladhina amanu, kuna ujumbe anataka aufikishe na anawafikishia watakao upokea. Waumini wakiagizwa jambo hutekeleza, wakikatazwa jambo wanajali, wanaliacha. Ikitokezea shaitani kawashawishi, wanalifanya kwa woga, lakini ukimkumbusha hana ujinga wa kuwa mng'ang'anizi na kauli mbovu, ndo muumini. Kwa hiyo hapo ndo wameitwa watu wa aina hiyo. Aya 102, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Allahumma, na sisi atujalie tuwe ni miongoni mwa hao. Ittaqullaha, mcheni Allah. Takwa Allah ni kuishi maisha ya kufuata utaratibu. Fanya unafanya, acha unaacha. Kumcha Mungu ni kuishi maisha ambayo muda wako ukiisha wa kukaa hapa, ukiondoka ukarudi kwa Mola wako uende salama, ndo kumcha Mungu. Uchelee, uogope kurudi kwake akiwa kakukasirikia. Hiyo ndo takwa. Jikinge na kurudi kwa Mola wako akiwa kakukasirikia. Nafahamika? Kwa hiyo wameambiwa waumini, wameagizwa jambo, ittaqullaha, mcheni Allah haqa tuqatihi, tena inavyostahiki kumcha, sio juu juu tu, ubabaishaji ubabaishaji. Jitahidini kama ni waumini, ishini maisha ya kiimani sawa sawa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wala tamutunna hana maana ya kwamba msikubali kufa, gomeni kufa. Kufa ni lazima, na kila mtu siku yake ikifika haongezewi dakika. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna anhu sa'atan wala yastaqdimun. Ajali za watu zikifika hawaakhirishiwi wala hawakimbilizwi wakaondoka kabla ya muda. On the spot inachukuliwa roho yako. Anachokataza hapa Allah ni uzembe.
Wa kuupa Uislamu wako au kuipa imani yako likizo. Mara nyingine ukaishi katika maisha ya kijingajinga ya dhambi dhambi. Kuna madhambi mengine ukiyafanya, ile imani yako inavuka kama inavyovuka nguo mwilini, ukabakia kuwa uchi. Mnanifahamu? Kama zinaa, wizi, kunywa pombe, ukipiga murji wako pale imani huna. Ukifa vile we motoni moja kwa moja, hata kama shehe. Maana Mtume amesema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, wala yasriqu sariqu hina yasriq wa huwa mu'minun, wala yashrabu alkhamra hina yashrab wa huwa mu'minun. Mwizi pale anapoiba habakiwi kuwa na imani, si muumini wakati anaiba. Na kama kuiba kwake itakuwa ndo sababu ya kufa, anakuwa kafa nje ya imani. Hatusemi kafa kafiri, kafa nje ya imani, hayumo katika orodha ya waumini. Ndo Mtume alivyosema. Kafa kwenye zinaa. Nimewahi kutokezea siku moja katika maisha yangu, nilisikia mawio, siku hizo mawio tayari. Nilisikia kuna binti mmoja, mke wa mtu tena, mwezi wa Shaabani, bado siku chache Ramadhani, kaaga kwa mumewe, naenda kumwangalia halo, kwa sababu tena hapa mia Ramadhani nitakuwa na hivi na hivi. Kumbe kaenda zake hakuna cha halo wala khala, kenda kwa mwanamme wake kwenda kuvunja jungu Unguja, katoka Pemba. Ni mke wa mtu kweli, jamaa zake wako, lakini lengo la safari yake kaenda kwa mwanamme wake. Kumbe siku zake zishaisha, kafia huko huko. Kapika vijikate vya mayai, wanaita mikate ya mahaba, kachukua mwenyewe na hivi, katia hina, kafanyaje, hati ndo anaenda kumwangalia halo. Kumbe siku zake zimeisha, kenda kufa kule kwa hawara, na mawio yakatoa. Sasa kifo kama kile, mke wa mtu kesha zini, mauti yamemkuta, haisabiwi kuwa ni muumini, hata kama alikuwa anaswali anafanyaje, muongo. Ndio maana Allah akasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, msije mkakubali kufanya uzembe wa kuachia roho zenu zikatoka mkiwa nje ya Uislamu. Kuna matendo unafanya Uislamu unauvua, unauweka pembeni. Umenifahamu? Na kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yuhsharu nasu ala ma matu alaihi, watu wote siku ya Kiyama kwenye ule mkusanyiko mkuu wanapotolewa makaburini kwenda uwanja wa mahshar, wanakusanywa kwenye yale matukio waliokufia. Vile ulivyomalizia maisha yako duniani, na siku ya kufufuliwa ndo unaamka na hali yako ile. Mtume akatoa mifano miwili, mmoja mbaya, mmoja mzuri. Yuhsharu nasu, watafufuliwa watu, ala ma matu alaihi, kwenye yale mambo waliokufia. Mwisho wao vile walivyohitimishia maisha ndo watafufuliwa vile. Akatoa mifano miwili, mmoja akasema mamata sakaranun, yoyote atakayekufa mlevi. Sakaranun maana yake ni mtu hapo alipo kesha kunywa, anao mwilini ulevi. Mmefahamiana? Mamata sakaranun, atakayekufa na ulevi, kanywa kinywaji chake, mauti yakamkuta akiwa kalewa, ule ulevi umo mwilini, anakufa nao. Huyu dakhala fi qabrihi sakaranu, wakimzika jamaa zake anaingizwa kaburini akiwa mlevi, ule ulevi anaenda nao kaburini. Mtu akifa hatoki kitu eti damu. Mmemwona mtu akachuruzika damu kama hakuchinjwa? Kama kapata ajali itakayotoka kidogo, nyingine si inabakia ina ndani ya mwili. Kwa hiyo damu kesha kunywa, ulevi wake imechanganyika na damu, anaingia nayo. Akili keshaiharibu, ananishai.
Pia imetokezea pale Unguja Fuji, jamaa wamekuja zao kustarehe na pesa zao wametumia walizonazo zimeisha na hawajaridhika. Mmoja akasema niachieni nende nyumbani nikachukue pesa na kuja. Akawaacha wenziwe kwenye viti virefu, kachukua pikipiki nduro kubwa lile baja anakuja Michenzani kuchukua pesa, arudi Fuji bububu pale, waendelee kustarehe. Na kwa sababu wanataka awahi, kaenda mwendo mkubwa, njia ya Kajima siku zile mpya, Kinazini pale, Kinazini kuna kompindo kuendea darajani na kuendea huku kwa nani, pana michanga michanga. Sikaja akalala yule na pikipiki ikateleza, kuna mti mkubwa ule, yale majiti hayajang'olewa hapo mpaka leo. Kaingia kwenye jiti lile pa, na roho pale pale. Mlevi kaenda na ulevi wake, na huko kaenda kuchukua pesa, akaendelee na maasi yake, kafa. Sasa mamata sakaranu, na anayekufa na ulevi, dakhala fi qabrihi sakaranu, anaingia kaburini kwake akiwa mlevi. Wa yakhruju min qabrihi yauma alqiyamati sakaranun, atakuja kutoka kaburini kwake siku ya Kiyama, vile akifufuliwa tu anatoka na ulevi wake. Maana kufufuliwa sio kwamba inaumbwa miili mipya hivyo, mwili ule ule ulolala pale Allah ana restore vyote vilivyopotea kwa kuoza, anajua vimepotelea wapi. Kad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun hafiz. Sisi kule kuoza kwa kiumbe tunajua kinachofanyika, kile kinacholiwa na ardhi kutoka kwenye miili yao tunakifahamu kimeendea wapi, na hakipotei tu kiholela. Wa indana kitabun hafidh, kinachofanyika pale kinaandikwa kwa maandishi. Kwa hiyo anarejesha nyama zile zile, mifupa ile ile, mishipa ile ile, kila kitu. Halafu na roho iliyotolewa siku ya kufa inarejeshwa kwenye mwili ule ule, anaamka ndo yeye. Na maadamu alilala pale mlevi, akiunganishwa vitu vyake anaamka vile vile mlevi. Ndo kufufuliwa, sio wanaumbwa watu wapya, anafufuliwa aliyekufa. Wayalqa rabbahu sakaran, kwa maana hiyo anakwenda kukutana na Mola wake akiwa mlevi na ushahidi kamili. Hivi ndo alivyokufia, anafufuliwa hivyo hivyo. Huo ni mfano mbaya. Mfano mzuri akasema Mtume, wa mamata muhriman, mtu anayekufa kahirimia hija, kafa Maka kwenye ihram, hajamaliza ibada yake, yakhruju min qabrihi yauma alqiyamati mulabbia, mtu kama huyu siku ya Kiyama akitoka kaburini kwake tu analeta talbia ile, akiamka tu anakumbuka, hapa mimi niko mahala patukufu, niko kwenye hija, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, kwa sababu ndo alichokufia. Allahu akbar. Sasa wewe kufa na manyago yako uone kama umemkomoa mtu, umemkomoa ustazi au umemkomoa babako na mamako, unajikomoa mwenyewe. Ukiondoka mbele ya jamii yako unafanya vitu vya ajabu ajabu huko. Aliyekuumba anakuona, hebu muone haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia masahaba, istahyu min Allahi haqqal haya, enyi watu, hebu mstahini Allah, muoneeni haya Allah, haki ya kumuonea haya. Qalu, wakasema masahaba, bal nastahi min Allahi walhamdulillah, bali sisi hilo jambo alhamdulillah tunalo, tunamstahi Allah. Qala laisa dhaka, Mtume akaambia sina maana hiyo kumstahi kwa mdomo, maana yangu man yastahi min Allahi haqqal haya, mwenye kumstahi Allah upeo wa kumstahi, falyahfadh batnahu wa ma hawa waliyahfadh ra'sahu wa ma hawa waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala budda lahu min al-isti'dadi. Anayemstahi Allah upeo wa kumstahi ahifadhi kichwa chake na vilivyojumuishwa na kichwa. Vilivyojumuishwa na kichwa, kwenye kichwa kuna ubongo. Ubongo wako usiutumie kupanga mabaya, kufikiri mambo ya ovyo. Allah ndo alokuumbia huo ubongo, tena ni kitu ghali kweli kweli.
Sasa wewe ukatia bangi ukaharibu kitu ambacho Allah kakifanya kwa gharama, una matatizo. Umeumbwa na akili vyema, halafu unaiharibu kwa pombe, bangi na vitu kama hivyo. Mstahi Allah kakupa vitu vya tunu vya ghali, vitunze. Ndani ya kichwa mna mdomo umo, mna pua, mna macho, kuna masikio. Hivyo ndo vitu vilivyojumuishwa na kichwa. Unatakiwa usivimisuse, vitumie vizuri. Tumia vizuri macho yako, kwa sababu kuangalia kuna mipaka. Kuna vitu vingine ukiangalia unapata dhambi. Tumia vizuri masikio yako, kwa sababu masikio yako pia matumizi ya masikio yana mipaka. Kuna vitu vingine ukisikiliza unapata dhambi. Kwa hiyo anawaambia kama munamstahi Allah, hifadhini vichwa vyenu na vile mlivyoumbiwa kwenye vichwa, muvitumie vizuri. Wenzetu walikuwa wakigombwa wanasikia, ndo waumini. Mwenyewe mtu anajihifadhi, hapa hapanifai, hili halifai kuangalia, hili halifai kulisikiliza. Mwenyewe anajichunga, hataki kuchungwa, anamuogopa Allah ambaye anamuona kila pahala. Alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin, mstahi Allah ambaye anakuona popote utakapokuwa umesimama, na anakuona katika mihangaiko yako unapokuwa pamoja na wenye kuabudu. Muogope, mstahi, muonee haya. Na anayemstahi Allah upeo wa kumstahi ahifadhi tumbo lake na vilivyofutikwa na tumbo. Kwenye tumbo hayo ni masala ya msosi tu. Usiingize tumboni vitu vya haramu. Jitahidi riziki zako ziwe za halali, ziwe nzuri, usiingize vitu vibaya kama unamstahi Allah. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na mtu yeyote ambaye anamwamini Allah na anajua kuna siku ya mwisho, siku ya Kiyama, fala budda lahu min al-istidadi, hana budi na kufanya maandalizi. Kama unamwamini Allah na unajua hapa unaondoka, ukiondoka hapa unarudi kwake, ujiandae wakati wote, ujiweke tayari tayari na kifo. Kikikukuta kikukute huko vizuri, kisije ikakukuta mahala pabaya. Hizo ndo nasaha, wasia, na ndiyo mafunzo ambayo Allah alikuwa anawalelea masahaba wake, na hata sisi ndo tunanufaika nayo hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla tumeshaongea sana. Nasaha zangu leo zilitoka kwenye hizo aya 4. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakataa na anachukia viumbe wake kuwa wagomvi wake. Hapendi kuona sisi tukawa tunabishana naye, tunagombana naye. Sio ungwana, sio fair. Au vipi washikaji? Sio fair. Wewe kugombana na muumba wako sio fair mwanangu. Kwa hiyo tunatakiwa kama Waislamu tuishi maisha ya Kiislamu na tufate taratibu zote za dini. Ndiyo siri ya mafanikio yetu kwenye haya maisha ya muda na maisha tutakayokwenda kumaliza.